Pamoja na sisi katika mwaka uliopita. Tumshukuru yeye kabla tujaanza kuomba mahitaji juu ya mwaka unaokuja, mwaka mpya. Kwa hiyo tumshukuru Bwana Yesu, tumwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante kwa matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Twende mbele za Bwana kwa shukrani sasa kabla tujaanza kuombea mwaka huu 2023. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, watoto wako tuko mbele zako, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa mioyo iliyojaa shukrani. Jehova, tunakuja mbele zako kwa moyo uliojaa shukrani. Mwambie namna hiyo, Bwana Yesu, niko mbele zako na moyo uliojaa shukrani, nikikushukuru wewe Jehova, nikikushukuru wewe Bwana Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa moyo uliojaa shukrani. Nakuja mbele zako Jehova kwa moyo uliojaa shukrani, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nakuja mbele zako Jehova kwa moyo uliojaa shukrani, kwa moyo uliojaa shukrani Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, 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 nakuja mbele zako Bwana Yesu kwa moyo uliojaa shukrani, kwa moyo uliojaa shukrani, katika jina la Yesu Kristo. Nakuja mbele zako Bwana Yesu kwa moyo uliojaa shukrani, kwa moyo uliojaa shukrani, katika jina la Yesu Kristo. Nakuja mbele zako Bwana Yesu kwa moyo uliojaa shukrani, nikisema asante, asante, asante. Nenda mbele za Bwana namna hiyo, mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Umekuwa pamoja na mimi katika mwaka uliopita wa 2022. Bwana Yesu umekuwa pamoja na mimi, Bwana Yesu umekuwa pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wote 2022 umekuwa pamoja na mimi Jehova. Ninakushukuru Bwana Yesu, nakuja mbele zako nikikushukuru, nikisema asante Bwana Yesu kwa matendo yako makuu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, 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 ninasema asante Bwana Yesu, ninasema asante Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninakushukuru, Bwana Yesu ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakushukuru, umekuwa pamoja na mimi, umekuwa pamoja na mimi Jehova, umekuwa pamoja na mimi Jehova, umekuwa pamoja na mimi Jehova. Mshukuru, mshukuru, chukua muda wako mshukuru kwanza, mshukuru, mwambie Bwana Yesu umekuwa pamoja na mimi, umekuwa pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu, ninasema asante Bwana Yesu, ninasema asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakushukuru, Bwana Yesu ninakushukuru. Umekuwa pamoja na mimi mwezi wa kwanza, umekuwa pamoja na mimi mwezi wa pili, umekuwa pamoja na mimi mwezi wa tatu, umekuwa pamoja na mimi mwezi wa nne, umekuwa pamoja na mimi mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, umekuwa pamoja na mimi Jehova. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru. Umekuwa pamoja na mimi mwaka huu wote, umekuwa pamoja na mimi Bwana Yesu mwaka 2022 wote umekuwa pamoja na mimi, ukinipigania Bwana Yesu, ukinipigania, ukinionekania katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumshukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru wewe, Bwana ninakushukuru wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninakushukuru wewe, Bwana ninakushukuru wewe. Endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba baba yangu, mshukuru yeye, mwambie Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakushukuru wewe, Bwana Yesu ninakushukuru wewe katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakushukuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru yeye, endelea kumshukuru yeye, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Umekuwa mwaminifu kwangu, umekuwa mwaminifu kwenye familia yangu, umekuwa mwaminifu Bwana Yesu katika mwaka 2022 umekuwa mwaminifu Jehova, umekuwa mwaminifu Jehova, umekuwa mwaminifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru, umekuwa mwema, umekuwa mwema, umekuwa We Mungu mzuri, umekuwa mwema we Mungu mzuri, umekuwa mwema kwangu katika mwaka 2022, umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwema kwangu Jehova, umekuwa mwema kwangu Jehova, umekuwa mwema kwangu Jehova, umekuwa mwema kwangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova umekuwa mwema kwangu. Jehova umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Katika mwaka 2022 umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika mwaka 2022, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu. Kabla hatujaanza kuombea mwaka huu mpya wa 2023, mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu umekuwa mwema, Bwana Yesu umekuwa mwema, Bwana Yesu umekuwa mwema, Bwana Yesu umekuwa mwema, Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova umekuwa mwema kwangu, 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 umekuwa mwema kwangu. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu, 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 Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Meraba koza kanta baroza, meluda bakoza kabarabazanta, meluja kenta kuje bekoza baraba, lujampa rosa kanta kabazoto katika jina la Yesu Kristo. Merabazoto bogoza kabaroza, melabazonka barosa. We Yesu umekuwa mwema kwangu, we Yesu umekuwa mwema kwangu katika mwaka 2022. Jehova umekuwa mwema kwangu, Jehova umekuwa mwema kwangu, Jehova umekuwa mwema kwangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwema kwangu Bwana Yesu, umekuwa mwema kwangu Bwana Yesu. Endelea kumshukuru Jehova, endelea kumshukuru Jehova. Mwambie Jehova umekuwa mwema, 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 umekuwa mwema kwangu Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu, Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu. Ninasema asante, umekuwa mwema kwenye familia yangu, umekuwa mwema kazini kwangu, umekuwa mwema kwenye ndoa yangu, umekuwa mwema, mwema, mwema kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Mwambie Bwana umekuwa mwema, ninasema asante. Umekuwa eneo kwenye afya yangu, umekuwa mwema kwenye afya yangu, kwenye kila eneo. Amekuwa mwema, amekuwa mwema, mshukuru. Mwambie Bwana umekuwa mwema. Bwana nimeuona uzuri wako, Bwana nimeuona uzuri wako, Bwana nimeona matendo yako makuu. Umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu. Endelea kumshukuru namna hiyo. Mwambie Bwana umekuwa mwema kwangu, Bwana umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu, Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu, Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu, Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu, Bwana Yesu umekuwa mwema kwangu katika jina lipitalo majina yote. Jehova, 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 umekuwa ni mwema kwangu Jehova, umekuwa ni mwema kwangu Jehova, umekuwa ni mwema kwenye familia yangu Jehova, umekuwa ni mwema kazini kwangu, umekuwa ni mwema kwenye biashara yangu, umekuwa ni mwema kwenye uchumi wangu. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Twende prayer point nyingine sasa ya pili. Prayer point yetu ya pili sasa, tunaomba kwa ajili ya mwaka 2023. Jambo la kufanya, tumkabidhi Bwana Yesu mwaka huu mpya. Tumkabidhi Bwana Yesu mwaka huu mpya. Tuweke mikononi mwake. Mwambie Bwana Yesu, mwaka huu mpya 2023 ninakukabidhi wewe. Bwana Yesu, mwaka huu mpya 2023 nakukabidhi wewe. Twende mbele za Bwana tumkabidhi Bwana Yesu mwaka huu. Usiwe mikononi mwetu bali uwe mikononi mwake. Mwambie Bwana Yesu nakukabidhi wewe. Mwaka 2023 Bwana Yesu nakukabidhi wewe. Bwana Yesu nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 5, Ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa ukimkabidhi Bwana Yesu njia yako na ukamtumaini naye atafanya. Na sisi tunachofanya sasa ni kumkabidhi Bwana Yesu mwaka 2023. Kwa maana yeye tukimkabidhi, kwa maana tukimkabidhi mwaka 2023, yeye Mungu atafanya. Kwa ukimkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini yeye naye atafanya. Kwa twende mbele za Bwana tumkabidhi mwaka wa 2023. Tutamkabidhi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Twende tukaombe sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ninakukabidhi Bwana Yesu mwaka huu wote. Ninauweka mikononi mwako mwaka huu Bwana Yesu, nakukabidhi Jehova. Nakukabidhi Bwana Yesu mwaka huu 2023, katawale wewe. Bwana Yesu katawale mwaka 2023 yote, katawale wewe. Ninakukabidhi Bwana Yesu mwaka 2023 uwe mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Bwana Yesu. Mwaka huu ninaweka mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka mikononi mwako Jehova mwaka 2023 Jehova. Ninaweka mikononi mwako mwaka huu 2023. Ninaweka mikononi mwako, ninaweka mikononi mwako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kukabidhi mwaka huo mbele za Bwana. Kabidhi mwaka 2023 mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi mwaka huu kwa Bwana, ukabidhi mwaka huu kwa Bwana, kabidhi mwaka huu kwa Bwana, kabidhi mwaka huu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi mwaka huu 2023 kwa Bwana. Kabidhi, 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 kabidhi. Mwambie Bwana Yesu, ninakukabidhi na mambo yote katika mwaka huu. Ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakukabidhi sawa sana neno lako linavyosema katika hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5. Bwana Yesu, nakukabidhi wewe mwaka huu. Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe sasa na neno lako katika Zaburi ya 37 mstari wa 5. Ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova mwaka huu wote, nakukabidhi Bwana Yesu mwaka huu wote, nauweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wote nauweka mikononi mwako, mwaka huu wote nauweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Na ukabidhi mwaka huu 2023 kwa Bwana. Na kabidhi Bwana Yesu mwaka huu wote, na ukabidhi mikononi mwako. Na ukabidhi Bwana Yesu mwaka huu kwa Bwana. Na kabidhi Bwana Yesu mwaka huu wote mikononi mwako. Ukatawale wewe mwaka huu Bwana Yesu, ukatawale wewe. Kila kitu ikawe ni wewe, kila kitu ikawe ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Merabazanta borabazeka melabazonto kobra dira basata luja kanta baza kobra keta bazanta. Mwaka 2023 na ukabidhi mikononi mwako. Mwaka huu Bwana Yesu wote na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaukabidhi mikononi mwako Bwana Yesu mwaka huu wote na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi mwaka huu mikononi mwako, na ukabidhi mwaka huu wote mikononi mwako katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, mwaka huu wote ninaukabidhi mikononi mwako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi Bwana Yesu mwaka huu. Kabidhi mwaka huu wote 2023, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi kwa Bwana, mkabidhi kwa Bwana sasa na neno lake anavyosema katika hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5, ukimkabidhi Bwana njia yako, ukimkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Na sisi tunamkabidhi yeye, tunamkabidhi yeye, tunamkabidhi yeye, tunamkabidhi mambo yetu yote. Mwaka mambo yote katika mwaka huu wa 2023 tunakabidhi kwa Bwana. Bwana Yesu, kila kitu katika mwaka huu 2023 ninakabidhi kwako, ninakabidhi kwako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote katika mwaka huu 2023 ninakabidhi kwako Jehova, ninakabidhi kwako Jehova. Mambo yote katika mwaka huu mpya 2023 ninakabidhi kwako sawa sawa na neno lako katika hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5, ninakabidhi kwako mambo yote katika mwaka huu 2023 nakabidhi kwako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Na ukabidhi mwaka huu mikononi mwako, na ukabidhi mwaka huu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaukabidhi mwaka huu mikononi mwako, ninaukabidhi mwaka huu mikononi mwako katika jina lipitalo majina yote. Mwaka huu ninaukabidhi mikononi mwako, mwaka huu ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wa kuongezeka Jehova, ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Wala usinyamaze kimya, uendelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Merabagoza katabazoto melabazanta kabradero jakatabazoka baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaanza mwaka na Bwana, tunaanza mwaka na Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba juu ya mwaka 2023. Anza mwaka na Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anza na yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, wala si wewe tena, bali ni Kristo katika wewe, wala si wewe tena, bali ni Kristo katika wewe. Bwana Yesu, wala si mimi tena, bali ni Kristo katika mimi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakabidhi mwaka huu mikononi mwako, ninaukabidhi mwaka huu mikononi mwako katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, nakabidhi mwaka huu mikononi mwako katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, nakabidhi mwaka huu mikononi mwako, ninaukabidhi mwaka huu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Merabazanka tabaroda lujakata bazoko bradira melabazoko bradira santa, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba juu ya mwaka 2023. Kabidhi kwa Bwana, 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 kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi, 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 kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina lipitalo majina yote. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina lipitalo majina yote. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina lipitalo majina yote. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana, kabidhi mwaka huu wote kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rabakoza kata luja paroba zanta kaba luja kata baroba zanta luja kata bazaka. Mambo yote katika mwaka huu mkabidhi Bwana, kabidhi Bwana, kabidhi Bwana mambo yote, mambo yote, mambo yote yaliyojaa katika mwaka huu 2023. Kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote katika mwaka huu mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie si mimi tena, bali ni Kristo katika mimi, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mkabidhi yeye Bwana. Ukisoma hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5, neno la Mungu linasema mkabidhi Bwana njia yako na umtumaini yeye, naye atafanya. Wewe mkabidhi tu, na ukishamaliza kumkabidhi njia yako, ukishamaliza kumkabidhi njia yako, jambo la kufanya ni kumtumaini naye atafanya. Wewe mkabidhi tu mwaka 2023, wewe mkabidhi tu mwaka 2023, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye, wewe mwachie tu yeye, mkabidhi yeye tu, mwachie tu yeye, kabidhi, mkabidhi tu yeye, mpatie yeye. Naye ukishamaliza kumkabidhi umtumaini, na ukishamtumaini yeye atafanya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova katika jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu nakukabidhi, Bwana Yesu nakukabidhi mwaka huu wote ukatawale wewe. Bwana Yesu nakukabidhi mwaka huu wote ukatawale wewe, sawa sana neno lako katika Zaburi ya 37 mstari wa 5 kwamba umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako na umtumaini yeye, naye atafanya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumkabidhi Bwana, endelea kumkabidhi Bwana, endelea kumkabidhi Bwana, endelea kumkabidhi Bwana, endelea kumkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana maisha yako, kabidhi Bwana mwaka huu wote, kabidhi Bwana afya yako mwaka huu wote, mkabidhi yeye. Mwambie Bwana nakukabidhi afya yangu, kashikilie wewe, uzima wangu uwe mikononi mwa, kila kitu kiwe mikononi mwako Bwana Yesu. Ninakukabidhi ndoa yangu, ninakukabidhi biashara yangu, Kazi yangu. Endelea kumkabidhi Bwana kila kitu mwaka huu wote, mkabidhi yeye katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumkabidhi yeye, endelea kumkabidhi yeye katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze kimya. Wala endelea kuomba, wala usinyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumkabidhi Bwana, endelea kumkabidhi Bwana kila kitu, mkabidhi Bwana. Bwana Yesu, ndoa yangu nakukabidhi wewe. Mwaka huu wote ukatawale ndoa yangu Jehova. Mwaka huu wote ukatawale ndoa yangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakukabidhi biashara yangu mwaka huu wote. Bwana Yesu, ukatawale biashara yangu mwaka huu wote, ukatawale biashara yangu. Endelea kuomba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi biashara yangu, ninakukabidhi Bwana Yesu biashara yangu mwaka huu wote, ukaitawale biashara yangu, biashara yangu yote ikawe ni wewe, biashara yangu yote ikawe ni wewe. Nakukabidhi ndoa yangu, mkabidhi hata ndoa yako. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi ndoa yangu, nakukabidhi Bwana Yesu ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi Bwana Yesu ndoa yangu katika jina lipitalo majina yote. Ninakukabidhi Bwana Yesu ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nakukabidhi ndoa yangu katika jina lipitalo majina yote. Ninakukabidhi Bwana Yesu ndoa yangu, ninakukabidhi Bwana Yesu ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yangu iwe mikononi mwako, ndoa yangu iwe mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yangu iwe mikononi mwako, nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe, nakukabidhi ndoa yangu katika jina la Yesu Kristo. Merabazoko brakeda. Endelea kukabidhi, endelea kumkabidhi kila kitu. Mkabidhi Bwana sasa na hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5. Tunasimamia hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5. Tunamkabidhi Bwana mwaka huu mpya wa 2023. Mkabidhi yeye, mkabidhi yeye. Mwaka 2023 kabidhi, kabidhi, kabidhi. Mwaka huu mpya wote mkabidhi yeye. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi wewe. Biashara yangu iwe mikononi mwako, nakukabidhi wewe. Kwa maana Bwana umeahidi kwamba nikikukabidhi Bwana Yesu njia yangu, nikikukabidhi njia yangu na nikakutumaini wewe, wewe Bwana utafanya. Bwana Yesu, na mimi ninakukabidhi biashara yangu na ninakutumaini na naamini utafanya. Bwana, nakukabidhi ndoa yangu. Bwana, ninakukabidhi ndoa yangu na ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba wewe Bwana utafanya. Ninakukabidhi biashara yangu Bwana, ninakukabidhi biashara yangu na ninaamini kabisa Bwana kwa moyo wangu wote wewe utafanya. Bwana, ninakukabidhi ndoa yangu na ninaamini kwa moyo wangu wote wewe utafanya. Bwana, ninakukabidhi afya yangu na ninaamini kwa moyo wote kwamba utafanya, kwa maana ndivyo neno lako linavyoahidi katika hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5 kwamba umkabidhi Bwana njia yako na umtumaini yeye naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako na umtumaini yeye naye atafanya. Bwana Yesu, nakukabidhi wewe. Bwana Yesu, nakukabidhi wewe. Bwana Yesu, nakukabidhi wewe kila kitu changu Jehova, ninakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe. Endelea kumkabidhi yeye, mkabidhi yeye, mkabidhi yeye katika jina la Yesu Kristo. Hata kama una ujenzi, mwambie Bwana Yesu, ujenzi unaukabidhi mikononi mwako, ujenzi huu unauweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, ujenzi huu unauweka mikononi mwako. Bwana Yesu, ujenzi huu unauweka mikononi mwako. Wewe mkabidhi tu yeye, mkabidhi mwaka huu 2023, mkabidhi kila kitu. Weka mikononi mwake, weka mikononi mwake, mkabidhi yeye, weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo, weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu weka mikononi mwake, kila kitu weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu weka mikononi mwake, kila kitu weka mikononi mwake kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Kila kitu weka mikononi mwake, kila kitu weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu weka mikononi mwake, kila kitu weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo. Rabagoza kaparoza pela Ujabarogoza katabazoto meluja parobazanka takaraba loza kabarobozata. Kila kitu weka mikononi mwake, weka mikononi mwake, weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo. Weka mikononi mwake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako iweke mikononi mwa Bwana, kazi yako iweke mikononi mwa Bwana. Wewe weka tu mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana Yesu, kazi yangu naiweka mikononi mwako, kazi yangu naiweka mikononi mwako, kazi yangu naiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kazi yangu naiweka mikononi mwako, kazi yangu naiweka mikononi mwako. Endelea kuweka kazi ya Bwana, kazi yako mikononi mwa Bwana. Weka kazi yako mikononi mwa Bwana, weka kazi yako mikononi mwa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Weka kazi yako mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Weka kazi yako mikononi mwa Bwana, weka kazi yako mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Kazi yako iweke mikononi mwa Bwana, kazi yako iweke mikononi mwa Bwana katika jina lipitalo majina yote. Kazi yako iweke mikononi mwa Bwana, kazi yako iweke mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Iweke mikononi mwa Bwana. Kazi yako iweke mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Merabokoza katabaroza bea likapasaka barabazanta barobozaka lujakanta bokoza kabrosata katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako weka mikononi mwa Bwana, biashara yako weka mikononi mwa Bwana, duka lako weka mikononi mwa Bwana, shamba lako weka mikononi mwa Bwana, chochote weka tu mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinakuingizia uchumi wako, kinakuingizia mapato, fedha na kadhalika, weka mikononi mwa Bwana. Mifugo yako iweke mikononi mwa Bwana, kila kitu weka mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuweka mikononi mwa Bwana kila kitu. Mwaka huu wote 2023 mkabidhi Bwana, weka mikononi mwa Bwana, weka mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Weka mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu weka mikononi mwa Bwana, kila kitu weka mikononi kwake, kila kitu mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi wewe, ninakukabidhi wewe, naweka mikononi mwako. Familia yangu naiweka mikononi mwako Bwana Yesu, ukatawale wewe kwenye familia yangu, ukatawale wewe kwenye familia yangu. Ombea familia yako, mwambie Bwana Yesu, mwaka huu 2023 naikabidhi familia yangu mikononi mwako, nakabidhi familia yangu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Afya zao nazikabidhi mikononi mwako, afya zao Bwana Yesu nakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Merabazaka takajoko bradira, melabazaka bakabazaka bradira, jehebakoto bozabela. Endelea kukabidhi, endelea kukabidhi, endelea kukabidhi, endelea kukabidhi, endelea kukabidhi, endelea kukabidhi kila kitu mikononi mwa Bwana, kila kitu mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Merabazaka tabazaka, lujakata barobozaka bakota barabazia, melabazanka taborobozika barabazanta katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana katika jina lipitalo majina yote. Kila kitu mkabidhi yeye, kila kitu mkabidhi yeye, mkabidhi yeye familia yako yote, mkabidhi yeye afya zao. Wewe weka tu mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana Yesu, familia yangu naiweka mikononi mwako, familia yangu naiweka mikononi mwako, maana mikono yako ni salama Jehova. Familia yangu ikiwa mikononi mwako itakuwa salama, biashara yangu ikiwa mikononi mwako itakuwa salama, afya yangu ikiwa mikononi mwako itakuwa salama, kazi yangu ikiwa mikononi mwako itakuwa salama. Bwana Yesu, nakabidhi kila kitu naweka mikononi mwako, kwa maana vikiwa mikononi mwako vitakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama yangu, haya maombi sio ya kusikiliza, haya ni maombi ya kuomba. Omba, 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 omba. Haya si maombi ya kusikiliza, bali haya ni maombi ya kuomba. Fungua kinywa chako, omba. Fungua kinywa chako, omba, omba. Mkabidhi Bwana kwa ajili ya mwaka huu 2023. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana kwa ajili ya mwaka huu mpya. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi wewe kila kitu. Bwana Yesu, nakukabidhi wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu unachofanya wewe mkabidhi yeye. Mwambie Bwana, nakukabidhi wewe, nakukabidhi wewe Jehova, nakukabidhi wewe Jehova, ukatawale wewe Bwana Yesu. Viwe mikononi mwako vyote Jehova, kwa maana mikononi mwako ni salama. Kwenye mikono yako kuna uzima, kwenye mikono yako kuna upendo, kwenye mikono yako kuna furaha, kwenye mikono yako kuna amani, kwenye mikono yako kuna ulinzi. Jehova, nakukabidhi kila kitu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Mkabidhi yeye, mkabidhi Bwana kila kitu, mkabidhi yeye. Mwambie Bwana, nakukabidhi wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi wewe Jehova, nakukabidhi wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu nakabidhi mikononi mwako Jehova, ukatawale Jehova. Mwaka wote ukawe ni wewe tu Jehova, kuanzia Januari mpaka Desemba ukawe ni wewe. Mwaka wote ukawe ni wewe Jehova. Mwaka wote Bwana Yesu ukatawale. Mwaka wote nikaone matendo yako makuu. Mwaka wote nikauone matendo, nikaone mkono wako, nikauone uzuri wako, nikauone wema wako katika jina la Yesu Kristo. Meraba zoko bradira, jehiba roba zakatabo zoko bradira, lujakataba zoko bradira, mankataka zoko brakeza kataya, lozaka brakozaka baba, lakatabu zaka bradira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikauone mkono wako katika mwaka huu, kwa maana nimekukabidhi wewe Jehova, kila kitu nimekukabidhi wewe Yesu, nimekukabidhi wewe afya yangu Bwana Yesu ikawa mikononi mwako, familia yangu yote ikawa mikononi mwako. Taja hata wana familia, wataje, mwambie Bwana Yesu, namweka mume wangu mikononi mwako, ukamtunze Bwana Yesu mwaka huu wote. Mume wangu akawa mikononi mwako, mume wangu akawa mikononi mwako, ukaepusha na mabaya yote mwaka huu wote Bwana Yesu. Mume wangu akawa mikononi mwako, mke wangu akawa mikononi mwako Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mchumba wangu akawa mikononi mwako Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Watoto wangu akawa mikononi mwako Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wazazi wangu akawa Mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Babu zangu na bibi zangu wakawa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Shangazi zangu wakawa mikononi mwako, wajomba zangu wakawa mikononi mwako, ndugu zangu wote wakawa mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kukabidhi wote wewe Bwana Yesu, wawe mikononi mwako, wawe mikononi mwako, wawe mikononi mwako, na kukabidhi wewe kama ulivyosema kwa neno lako katika Zaburi ya 37 mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako naye umtumaini naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako naye umtumaini naye atafanya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Merabazankatabazata luzakabarobozakabarabazanta merabadabazakabasokobradera lozakatabazokobrakera lozakabrakabazakabakozapa lozakabrakeza kabrakoza kabrakoza kabradera melabazokobrakera bazanta bokoza bradera lozabrabazarabazanta boraba, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukabidhi familia yako yote, wakabidhi kwa Bwana wote, familia yako yote, kwa watoto wako, ndugu zako, wakabidhi, waweke mikononi mwa Bwana, waweke tu mikononi mwa Bwana, waweke tu mikononi mwa Bwana, waweke tu mikononi mwa Bwana, kwa maana kwenye mikono ya Bwana pa salama, pako salama mikononi mwa Bwana. Ndugu zako wakabidhi mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, wakabidhi mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu, wakabidhi mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu wakabidhi mikononi mwa Bwana, kabidhi mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kazi yako ikiwa mikononi mwa Bwana inakuwa ni salama, biashara yako ikiwa mikononi mwa Bwana inakuwa ni salama, familia yako ikiwa mikononi mwa Bwana inakuwa ni salama. We kabidhi, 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 kabidhi katika jina la Yesu Kristo. Manto koba zaka brada, kila kitu kabidhi, kila kitu kabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka huu wote ukabidhi kwa Bwana, kuanzia Januari, kabidhi Januari kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, mwezi huu wa kwanza na ukabidhi mikononi mwako, mwezi huu wa kwanza na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa kwanza Bwana Yesu wa mwaka 2023 na kukabidhi wewe, ukatawale mwezi huu wa kwanza wote, ukatawale mwezi huu wa kwanza wote, kama neno lako linavyosema katika hiyo Zaburi ya 37 mstari wa 5 kwamba umkabidhi Bwana, umkabidhi Bwana njia zako, umkabidhi Bwana njia yako, naye umtumaini naye atafanya. Bwana Yesu, mwezi wa kwanza na ukabidhi mikononi mwako. Kabidhi mwezi wa kwanza kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa kwanza na ukabidhi mikononi mwako, mwezi wa kwanza na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ukatawale kuanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya mwisho ya mwezi wa kwanza, ukatawale wewe Jehova. Kabidhi mwezi wa pili, mwambie Bwana Yesu, mwezi wa pili na uleta mikononi mwako Jehova, na uleta mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili Jehova na uleta mikononi mwako, ukatawale Jehova. Mwezi wa pili ukatawale wewe Jehova, mwezi wa pili ukatawale wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili wa mwaka 2023 ni wewe tu Jehova, ukatawale na ukabidhi mikononi mwako na uweka mikononi mwako mwezi huo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili ninakataa mabaya, mwezi wa pili niepushe na mabaya mwezi wa pili katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wa tatu, kabidhi mwezi wa tatu mikononi mwa Bwana, kabidhi mwezi wa tatu mikononi mwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa tatu na uleta mikononi mwako. Mwezi wa tatu Bwana Yesu wa mwaka 2023 ninaukabidhi Jehova mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mwezi huu wa tatu na ukabidhi mikononi mwako, mwezi huu wa tatu na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tatu na ukabidhi mikononi mwako, mwezi wa tatu na ukabidhi mikononi mwako. Endelea kuombea mwezi wa tatu, endelea kuombea mwezi wa tatu, ukabidhi kwa Bwana mwezi wa tatu, ukabidhi mwezi wa tatu kwa Bwana, kabidhi mwezi wa tatu kwa Bwana, kabidhi mwezi wa tatu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kabidhi mwezi wa tatu kwa Bwana katika jina lipitalo majina yote. Kabidhi mwezi huo kwa Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwezi huu wa tatu ninaukabidhi mikononi mwako, mwezi huu wa tatu ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi huu wa tatu Jehova ninaukabidhi mikononi mwako, ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi mwezi huu wa tatu kwa Bwana, ninakabidhi mwezi huu wa tatu kwa Bwana, ninakabidhi mwezi huu wa tatu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi mwezi huu wa tatu kwa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kabidhi mwezi wa tatu kwa Bwana, kabidhi mwezi wa tatu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kabidhi mwezi wa nne sasa, mwambie Bwana Yesu, mwezi wa nne ninauweka mikononi mwako, mwezi wa nne ninauweka mikononi mwako, mwezi wa nne katika jina la Yesu Kristo.
Mwezi wa nne Bwana Yesu ukawa ni mwezi wa baraka kwangu, ukawa ni mwezi wa kuongezeka kwangu, na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kabidhi mwezi wa tano sasa, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mwezi wa tano na ukabidhi mikononi mwako, mwezi wa tano na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tano Jehova, ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano ninakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, ukatawale kuanzia tarehe ya kwanza mwezi wa tano mpaka tarehe ya mwisho mwezi wa tano, ukatawale wewe Jehova. Mwezi wa tano wote ni wewe, mwezi wa tano wote ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ukatawale Jehova, ukatawale Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ukatawale mwezi wa tano wote, ukatawale wewe mwezi wa tano, ukatawale wewe. Huu ni mwezi wa kuongezeka kwa kila eneo la maisha yangu, kama ulivyosema Bwana Yesu, mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka. Mwezi wa tano Bwana Yesu ukawa ni mwezi wa kuongezeka kwangu. Mwezi wa tano ukawa ni mwezi wa kuongezeka kwangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mama yangu, wala usinyamaze kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya mwaka huu mpya 2023. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya 23. Endelea kuomba kwa ajili ya mwaka huu 23. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Merabo kozeke baroza kapaya. Melabazoko bradira bazanta kaba. Merabazanka taka robozika. Luja kanta kabasoko bradia. Luja kabarabazanta kaba. Luja kabrakazakata basaka. Endelea kuombea, ombea mwezi wa sita, nusu ya mwaka, ombea, ombea mwezi wa sita ambao ni nusu ya mwaka. Bwana katawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana katawale mwezi wa sita ambao ni nusu ya mwaka. Bwana katawale katika jina la Yesu Kristo. Ukauone mkono wa Bwana mwezi wa sita. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa sita ukawa ni mwezi wa kuongezeka kwangu, ukawa ni mwezi wa baraka kwangu, ukawa ni mwezi wa kicheko kwangu katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa sita Bwana Yesu kaonekane katika jina la Yesu Kristo. Ninaukabidhi mwezi wa sita mikononi mwako, ninakabidhi mwezi wa sita mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba baba yangu. Huu ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Kabidhi mwezi huo wa sita mikononi mwa Bwana. Mwezi wa saba kabidhi mikononi mwa Bwana, kama neno lake linavyosema katika Zaburi ya 37 mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako, na wewe umtumaini yeye, naye atafanya. Kabidhi, wewe mkabidhi Bwana na umtumaini, na utaona Bwana akifanya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwisho. Utaona Bwana akifanya, utaona Bwana akifanya. Endelea kuombea mwezi wa saba ambao ni mwezi wa baraka, mwezi wa kuongezeka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mwezi wa saba, mwambie Bwana Yesu, mwezi wa saba na ukabidhi mikononi mwako, mwezi wa saba na kabidhi mikononi mwako, mwezi wa saba na kabidhi mikononi mwako, mwezi wa saba na kabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa saba nakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa saba ninaukabidhi mikononi mwako. Mwezi wa saba Bwana Yesu ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi mwezi wa saba mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwezi wa saba ninakabidhi mikononi mwako. Mwezi wa saba ninakabidhi mikononi mwako. Mwezi wa nane, ombea mwezi wa nane sasa. Endelea kuombea mwezi wa nane katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi wa nane kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa nane, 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 mwezi wa nane. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi mwezi wa nane, nakukabidhi mwezi wa nane, ukatawale wewe Jehova, kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 37 mstari wa 5, katika Zaburi ya 37 mstari wa 5, kama neno lako linavyosema Jehova, umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako, naye umtumaini, naye atafanya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mwezi wa nane, endelea kuomba mwezi wa nane. Mwambie Bwana Yesu, kila kitu mwezi wa nane ninakukabidhi wewe, kuanzia tarehe ya kwanza mwezi wa nane mpaka tarehe ya mwisho mwezi wa nane, ninakukabidhi wewe Jehova, ninakukabidhi wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Meraba katokoje bekonze beraba losakanta kazo kobradira bazankataya lozakabaso kobradira bazanta bokoraba lozakata bazo kobradira sanka meraba zaka brageba zaka baba. Endelea kuombea mwezi wa nane, endelea kuombea mwezi wa nane katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi wa nane, ombea mwezi wa nane. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi mwezi huu wa nane, ukaonekana katika mwezi wa nane, ukatende makuu katika mwezi wa nane, nikaone ongezeko katika mwezi wa nane katika kila eneo la maisha yangu, nikaone ongezeko mwezi wa nane.
Katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, ombea mwezi wa tisa, ombea mwezi wa tisa katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wa tisa mwaka 2023, ombea mwezi wa tisa mwaka 2023 katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wa tisa, ombea mwezi wa tisa katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wa tisa, ombea mwezi wa tisa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi mwezi huu wa tisa mikononi mwako. Bwana Yesu, nakukabidhi mwezi huu wa tisa mikononi mwako. Bwana Yesu, nakukabidhi mwezi huu wa tisa mikononi mwako. Bwana Yesu, nakukabidhi mwezi huu wa tisa mikononi mwako. Bwana nakukabidhi mwezi huu wa tisa mikononi mwako. Bwana nakukabidhi mwezi huu wa tisa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Merabazakata kazoko bradira, jekepako zoko bradira zakata, meluza kanta kazoko bradira, luza kanta kabazoko bradira, zeketeke zoko bradira, zokobra kezoko bradira katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tisa kuanzia tarehe ya kwanza mpaka ya mwisho wa mwezi wa tisa, ninaikabidhi mikononi mwako, ninakabidhi mikononi mwako, ukaonekane Jehova, ukawa ni mwezi wa kuongezeka kwangu katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tisa nikauone mkono wako Jehova, mwezi wa tisa nikauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba baba yangu, wala usinyamaze kimya. Haya maombi sio maombi ya kusikiliza, haya ni maombi ya kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wako wa kumi, ombea mwezi wako wa kumi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako, na ukabidhi Bwana Yesu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako, mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako katika jina lipitalo majina yote. Mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako, mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya mwezi wa kumi, endelea kuomba kwa ajili ya mwezi wa kumi, endelea kuomba kwa ajili ya mwezi wa kumi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa kumi na ukabidhi mikononi mwako kama neno lako linavyosema katika Zaburi ya 37 mstari wa 5 kwamba umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako, umkabidhi Bwana njia yako, na umtumaini yeye, na umtumaini yeye, naye atafanya. Umkabidhi Bwana njia yako, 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 na umtumaini yeye, naye atafanya. Umtumaini yeye naye atafanya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mwezi wa 11 sasa. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa 10 mwisho na karibia wa mwaka. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa 11 ninaukabidhi mikononi mwako. Mwezi wa 11 nakabidhi mikononi mwako, ukatawale kuanzia tarehe ya kwanza mwezi wa 11 mpaka tarehe ya mwisho mwezi wa 11. Nikauone mkono wako Jehova, nikauone mkono wako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nikauone mwezi wa 11, nikauone mwezi wa 11, nikauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakabidhi mwezi wa 11 mikononi mwako, ninakabidhi mwezi wa 11 mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi Bwana Yesu, ninakabidhi Bwana Yesu, ninakabidhi Bwana Yesu mwezi wa 11 Jehova, na ukabidhi mikononi mwako, na ukabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa 11 na ukabidhi mikononi mwako, na kabidhi mikononi mwako, na kabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba baba yangu, endelea kuomba mama yangu, binti endelea kuomba, kijana endelea kuomba. Huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba, si wakati wa kunyamaza kimya. Omba, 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 omba. Haya si maombi ya kusikiliza, haya ni maombi ya kuomba. Fungua kinywa chako, omba. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa 11 ninaukabidhi mikononi mwako, mwezi wa 11 ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mwezi huu wa 11 ninaukabidhi mikononi mwako. Mwezi huu wa 11 ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi wa 12 ambao ni mwisho wa mwaka. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa 12 wa mwaka 2023 ninaukabidhi mikononi mwako. Mwezi wa 12 ni mambo mengi yanatokea. Huo ni mwisho wa mwaka, mambo mengi yanatokea. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa 12 wa mwaka 2023 ninakabidhi mikononi mwako. Mwezi huu wa 12 ninaukabidhi mikononi. Ukabidhi leo kama hujafika. Kabidhi leo, kabidhi leo, kabidhi leo. Mwambie Bwana Ukaonekana katika mwezi wa 12 kuanzia tarehe ya kwanza mpaka mwisho. Ukanilinde katika mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo. Ukanilinde na ajali, ukanilinde na kila kitu Jehova. Ukanilinde mwezi wa 12, kwa maana naukabidhi mikononi mwako mwezi wa 12. Ninaukabidhi mwezi wa 12 mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wewe peke yako, katawale mwezi wa 12. Nikamalize kwa ushindi mwezi huo, nikamalize kwa ushindi mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kaonekane katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 12 Jehova, mwezi wa 12 Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 12 Jehova, mwezi wa 12 Jehova, mwezi wa 12 Jehova, mwezi wa 12 Jehova, na uweka mikononi mwako, na uweka mikononi mwako. Endelea kuombea mwaka wa 2023. Mwambie Bwana Yesu, mwezi wa 12 na uweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2022 ninauweka mikononi mwako Jehova. Merabazoko brageda bazata meloza kambazoko bradida lantakazoko bradida mekatokoza kabarabazata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi ambao umezaliwa. Kama umezaliwa mwezi wa kwanza au umezaliwa mwezi wa pili au umezaliwa mwezi wote ambao umezaliwa, uombee mwezi huo. Mwambie Bwana, nakabidhi mwezi ambao nimezaliwa, nakabidhi na tarehe ambayo nimezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Kama umezaliwa mwezi wa kwanza, ukabidhi mwezi huo mbele za Bwana. Omba, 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 omba serious, wala usinyamaze kimya. Omba, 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 omba. Ombea mwezi wako ambao umezaliwa. Ombea mwezi wako na tarehe yako ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, bariki mwezi huu ambao nimezaliwa, bariki mwezi huu. Ninaukabidhi mwezi huu mikononi mwako, ukaubariki na kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mwezi ambao nimezaliwa mwezi huu ninaubariki Jehova, mwezi huu ninaubariki Jehova, mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Ombea mwezi ambao umezaliwa, ombea mwezi ambao umezaliwa, ombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama umezaliwa mwezi wa kwanza ombea, kama umezaliwa mwezi wa pili ombea, kama umezaliwa mwezi wa tatu ombea, kama umezaliwa mwezi wa nne ombea, kama umezaliwa mwezi wa tano ombea, kama umezaliwa mwezi wa sita ombea, kama umezaliwa mwezi wa saba ombea, kama umezaliwa mwezi wa nane ombea, kama umezaliwa mwezi wa tisa ombea, kama umezaliwa mwezi wa 10 ombea, kama umezaliwa 11 ombea, kama umezaliwa 12 ombea. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya mwaka huu wote. Omba kwa ajili ya mwaka huu wote. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Merabazakata kazoko bradea, lozakanta kabazoko bradea basata, lakata kazoko braketa bazanta, lozakata kazaka basoko bradea, mantoko bazaka baba baba, merobozanta kabazoko bradea, lozakata bazoko bradea, zokobrada bazanta basoko bradea, lozakata barobozeda, lozakata kazoko bradea, mando robozea, lozaka barobozanda, melobozeka baba baba baba, robozanda barabazaka, mama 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 mama, rababa baba baba, robozaka baba baba, robozaka baba baba, yokozaka baba baba, rabasakataka, lakataka zakataka, lozaka baba baba, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mwezi ambao umezaliwa. Ombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwezi ambao umezaliwa endelea kuombea. Mwezi ambao umezaliwa endelea kuombea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu. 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 Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Meraba zakata kazokobrada melaba zokobrada bosanta lozaka baraba zaka baba lozaka brakazanta lozaka barabazanta bokoze kabrada leka zokobradira basaka lozaka bradira zaka baba mandorobo zaka baba lozaka brabasaya lozaka baba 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 oza baba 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 rabazakataka rabazata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Melabazoko bradira saka katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Merabazaka tabasaka. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa Katika jina la Yesu Kristo. Merabazaka tabasaka melabazaka brakabazata. Endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa, endelea kuombea mwezi ambao umezaliwa. Kama umezaliwa mwezi wa kwanza, ombea mwezi huo, na tarehe ambayo umezaliwa, ombea, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Mwezi ambao umezaliwa uombe, ombe, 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 ombe. Funika na damu ya Yesu mwezi huo, funika na damu ya Yesu mwezi huo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi ambao umezaliwa, ombea, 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 ombea na ufunike kwa damu ya Yesu. Funika mwezi huo kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Merabazoko brakazoko bradera saya mandorobozaka takazoko bradera loza kanta kabazoko bradera loza kabazoko bradera zahia loza hida zakata kazoko brada melabarabazaka baba loza kababa baba mama mama baba zaka loza kata bazoko bradera oza la da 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 ozarida zaka bazoko bradera melabazaka baba saka katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Ngoja tuombee jambo jingine. Ngoja tuombee jambo jingine. Tuombee mipango ambayo umeipanga, mipango yote ambayo umeipanga kuifanya 2023. Mipango ambayo yote umeandika na kuipanga kuifanya mwaka huu wa 2023. Mipango yote ambayo umeiandika na umeipanga kuifanya mwaka huu, mwaka 2023. Twende tukaiombee sasa. Yaweza kuwa umeiandika kwenye notebook yako, kwenye karatasi yako, sehemu yote ambapo umeandika, weka mkono pale ulipoandika ile mipango yako. Haijalishi kama umeandika kwenye karatasi, umeandika sehemu yoyote, iandike, iandike. Kama ndio huko nafikiria, andika kadhaa, alafu tutaombea, na mwisho tutaombea mahitaji yote ambayo unahitaji Mungu akutendee. Mipango na mahitaji vitu viwili tofauti. Mipango, tunaongelea mipango ambayo umepanga kufanya. Acha mahitaji, mahitaji tutayaombea baadaye. Mipango ambayo umeipanga kuifanya, mipango ambayo umepanga kufanya. Umepanga kununua kiwanja, umepanga kupanua labda kitu fulani, umepanga kufanya 1 2 3 4, umepanga kuoa, umepanga kuolewa, umepanga mpango wote ambao umepanga kufanya mwaka huu wa 2023. Twende tukaombe sasa. Weka mkono juu ya pale ambapo umeandika mipango yako ambayo umeipanga kuifanya 2023. Umepanga kununua 1 2 3 4, umepanga kununua gari, umepanga kununua 1 2 3, umepanga kununua apartment, umepanga kununua flame, umepanga kununua 1 2, chochote ambacho umepanga. Mpango wote ambao umepanga, umepanga kufanya 1 2 3, umepanga kufanya seminar, umepanga kufanya 1 2 3, mipango yote ambayo umepanga, weka mkono juu yake. Alafu tuanze kuomba sasa juu ya hiyo. Na tutasimamia kitabu cha Mithali. Tutasimamia kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa tunaenda mbele za Bwana kumkabidhi Bwana Yesu kazi zetu au mipango yetu. Ukisoma Biblia Habari Njema imeandika vizuri zaidi hapa, mkabidhi Bwana kazi zako. Biblia Habari Njema imetumia neno mipango yako. Kwa hiyo tunaenda kuomba sasa na tunaenda kumkabidhi Bwana Yesu mipango yetu. Kila mpango ambao uko nao, kila plani ambayo umeiplan juu ya mwaka unaofuata, huu mwaka 2023, juu ya mipango ambayo umepanga juu ya mwaka huu 2023, twende tukaombe sasa. Tunasimamia kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mawazo yako maana yake mipango yako itathibitika. Mipango yako itafanikiwa, ndio maana yake. Kwa utakapomkabidhi Bwana, utakapomkabidhi Bwana kazi zako, maana yake mipango yako na mawazo yako yatathibitika. Kwa hiyo wajibu wetu ni kumkabidhi Bwana. Huo ndio wajibu wetu, tumkabidhi yeye mipango yetu, tumkabidhi yeye kazi zetu na mawazo yetu, maana yake mipango yetu itathibitika. Kwa twende mbele za Bwana tumkabidhi sasa Bwana Yesu mipango yetu yote ambayo tumeplan kufanya mwaka huu. Mpango wako ushikilie kwenye karatasi yako au kwenye daftari lako, au kwenye notebook yako, au kwenye diary yako. And then tuanze kuombea mipango hiyo sasa. Tutasimamia kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Tunaombea mipango yote ambayo umeiplan kuifanya mwaka huu wa 2023. Twende tukaombe sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mipango hii Jehova tunaileta mikononi mwako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Mipango hii Jehova tunaileta mikononi mwako. Mipango hii Jehova tunaileta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Jehova, mipango hii tunaileta mikononi mwako. Mipango hii tunaileta mikononi mwako. Mipango hii Jehova ambayo tumepanga juu ya mwaka 2023, Bwana Yesu tunaileta mikononi mwako. Ombea sasa mipango hiyo. Ombea mipango hiyo, mwambie Bwana Yesu naileta mipango hii mikononi mwako. Mipango hii ikapate kibali mbele zako. Mipango hii Bwana Yesu ambayo nimepanga juu ya mwaka 2023 ikapate kibali mbele zako. Mipango hii Jehova ambayo nimepanga juu ya mwaka 2023 ikapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mipango hii ambayo nimepanga juu ya mwaka huu 2023 ikapate kibali mbele zako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mipango hii ambayo nimepanga Jehova juu ya mwaka huu 2023 ikapate kibali mbele zako. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, mipango hii ambayo nimepanga juu ya mwaka huu 2023, Bwana Yesu, mipango hii ikapate kibali mbele zako. Mipango hii ikapate kibali mbele zako, ikakubalike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mipango ambayo Bwana Yesu nimepanga kufanya mwaka huu ikapate kibali mbele zako Jehova, ikapate kibali mbele zako Jehova katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mipango Jehova ambayo nimepanga, mipango ambayo nimepanga Jehova ikapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mipango Bwana Yesu yote ambayo nimepanga kuifanya mwaka huu, mipango yote Bwana Yesu ambayo nimepanga kuifanya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote Bwana Yesu ambayo nimeipanga kuifanya mwaka huu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikapate kibali mbele zako. Mipango yote Bwana Yesu ambayo nimeipanga kufanya mwaka huu ipate kibali mbele zako, ipate kibali mbele zako, ipate kibali mbele zako, ipate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Melabazoko bradida saka, katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ambayo Bwana Yesu nimepanga kuifanya mwaka huu, mipango yote Bwana Yesu ambayo nimepanga kufanya mwaka huu ikapate kibali mbele zako, ikapate kibali mbele zako, ikapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea ile mipango ambayo umepanga kuifanya mwaka huu, mipango yote ambayo umepanga kufanya mwaka huu, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mipango hii ambayo nimepanga kuifanya mwaka huu ikapate kupata kibali mbele zako, ikapate kibali mbele zako. Mipango ambayo nimepanga kufanya mwaka huu ipate kibali mbele zako Bwana Yesu. Mipango ambayo mama huyu amepanga kufanya mwaka huu ikapate kibali mbele zako. Mipango ambayo mama huyu amepanga Jehova, mipango ambayo mama huyu amepanga kufanya mwaka huu ikapate kupata kibali mbele zako. Mipango ambayo mama huyu amepanga Bwana Yesu, mipango ambayo mama huyu amepanga kuifanya mwaka huu ikapate kibali. Mipango ambayo baba huyu amepanga kuifanya mwaka huu Jehova ikapate kibali mbele zako. Mipango ambayo binti huyu amepanga kuifanya mwaka huu ikapate kibali Bwana Yesu. Mipango ambayo kijana huyu amepanga kuifanya mwaka huu Bwana Yesu ikapate kibali mbele zako. Ombea mipango ambayo umepanga, mwambie Bwana Yesu, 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 mipango yote ambayo nimepanga Bwana Yesu kuifanya mwaka huu, mipango yote Bwana Yesu ambayo nimepanga kufanya mwaka huu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikapate kupata kibali mbele zako, ikapate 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 kibali mbele zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mipango yote ambayo nimepanga kufanya mwaka huu, mipango yote ambayo nimepanga kufanya mwaka huu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mipango yote ambayo nimepanga kufanya mwaka huu, mipango yote ambayo nimeipanga kuifanya mwaka huu, mipango yote ambayo nimeipanga kuifanya mwaka huu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mipango yote ambayo Jehova nimepanga kufanya mwaka huu, mipango yote ambayo Bwana Yesu nimepanga kufanya mwaka huu, ninaikabidhi mikononi mwako, ninakabidhi mikononi mwako. Kabidhi sasa, mwambie Bwana Yesu, nakabidhi mipango yangu kwako, ninakabidhi mipango yangu kwako, ninakabidhi mipango yangu kwako, ninakabidhi mipango yangu kwako, kama neno lako linavyosema katika Mithali 16 mstari wa 3, neno lako linavyosema katika Mithali 16 mstari wa 13 kwamba tukikukabidhi kazi zetu na mawazo yetu yatathibitika. Tukikukabidhi kazi zetu Na mawazo yetu yatathibitika. Bwana Yesu, mipango yetu tunaleta mikononi mwako, kazi zetu tunaleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kazi zote ambazo umeplan, mipango yote ambayo umepanga, mipango yote ambayo umepanga, mkabidhi yeye. Mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi wewe. Bwana Yesu, nakukabidhi wewe. Mipango yote Bwana Yesu ambayo nimepanga kufanya mwaka huu, mipango yote Bwana Yesu ambayo nimepanga kufanya mwaka huu, Bwana Yesu niliyoandika hapa ambayo hata sijaandika hapa, Bwana Yesu yote nakukabidhi, yote nakukabidhi. Sawa sana neno lako katika Mithali 16 mstari wa 3 kwamba umkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Umkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu umeahidi kwa neno lako katika Mithali 16 mstari wa 3 kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika, kwamba umkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu nakukabidhi kazi zangu mikononi mwako, nakukabidhi Bwana Yesu kazi zangu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakukabidhi kazi zangu mikononi mwako. Bwana Yesu nakukabidhi kazi zangu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakukabidhi Bwana kazi zangu, nakukabidhi mikononi mwako. Naweka mikononi mwako kazi zangu, ninaweka mikononi mwako kazi zangu katika jina la Yesu Kristo. Mipango yangu Jehova naiweka mikononi mwako, mipango yangu Jehova nakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila mipango yako, kila mipango yako ambayo umepanga juu ya mwaka huu 2023, mipango yote ambayo umepanga juu ya mwaka 2023, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana Yesu, mkabidhi Bwana Yesu, umkabidhi Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umkabidhi Bwana Yesu, umkabidhi Bwana Yesu mipango yako, umkabidhi Bwana Yesu mipango yako yote katika jina la Yesu Kristo. Merabokozi katabasoto, melido koza kapasata, melaba zoko bradira, zohura bazanta kabazoto, melizo kompregedo zaka, lujakata kazoko bradira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana mipango yako yote, mipango yako yote. Ukimkabidhi Bwana mipango yako, na hiyo mipango yako itathibitika, mipango yako itathibitika, mipango yako itathibitika, mipango yako itafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mipango yako itafanikiwa, kazi zako zitafanikiwa utakapomkabidhi Bwana, utakapomkabidhi Bwana mipango yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama ya maombi sio ya kusikiliza, ni maombi ya kuomba, si maombi ya kusikiliza wala kutazama, ni maombi ya kuomba. Omba, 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 omba kwa ajili ya mwaka huu 2023. Omba juu ya mipango yako. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Rabazakatabasaka lozakabasaka bradosakataba Mando robo zakataba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mipango yako yote, ombea mipango yako yote katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya mipango yako yote ambayo umepanga kuifanya mwaka huu 2023. Endelea kuiombea, endelea kuiombea, endelea kuiombea, endelea kuiombea, endelea kuombea, endelea kuombea katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mipango yote ambayo umepanga juu ya mwaka huu 2023. Omba, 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 omba. Unaweza kutaja mpango wa kwanza mpaka wa mwisho. Mwambie Bwana Yesu, ukaonekane Bwana Yesu kwenye mpango huu, ukaonekane Jehova, ukaonekane Jehova katika mipango hii yote. Bwana Yesu nakukabidhi wewe, ukaonekane, nakukabidhi wewe Bwana Yesu mipango yote ninakukabidhi Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote Bwana Yesu ambayo nimepanga kuifanya 2023, Bwana Yesu nakukabidhi wewe, ukaonekane Jehova. Nakukabidhi mpango wa kwanza, nakukabidhi mpango wangu wa pili, nakukabidhi mpango wangu wa tatu, nakukabidhi mpango wangu wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, haijalishi na mipango mingapi. Kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi mipango yako kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ikabidhi kwa Bwana mipango yako, ikabidhi kwa Bwana mipango yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia mpango wa kwanza ambao umeandika mpaka wa mwisho, hata ambayo hujaandika, wewe peleka kwa Bwana, peleka kwa Bwana, ombea, omba, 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 omba.
Omba, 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 omba kuanzia mpango wa kwanza mpaka wa mwisho. Kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana, kabidhi kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mipango yako, endelea kuombea mipango yako, endelea kuombea mipango yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuombea mipango yako, endelea kuombea mipango yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mipango yako, endelea kuombea mipango yako. Tunasimamia kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Tunasimamia kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Endelea kuombea mipango yako yote ambayo umepanga kwa ajili ya kufanya mwaka huu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukaonekane katika mipango hii, ukaonekane katika mipango hii, ukaonekane katika mipango hii katika jina la Yesu Kristo. Merabozanka takazoko bradira, lujanda bazoko brandira, lujaka basanta bokoza barabazada, melabazoko bradira zakabradiro, melabazoko bradira zanta bo, melabazoko bradira, lokozanta kabrodoze bekanzoto bradira, zohura bazaka takabozo bredea, lujaka bazoto bradira, melababababashanda, lujaka barabazanka barabazaka brada, lujaka barakazanta kabradea, zohura bazanta kabradoza, melabazaka brakabazata brokoza kababa, lozaka baba baba, lujaka baba baba, lozaka baba baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukaonekane Jehova, ukaonekane Jehova, ukaonekane Jehova, ukaonekane Jehova katika jina la Yesu Kristo. Jehova Nisi, Jehova Shama, ukaonekane. Jehova Nisi, Jehova Shama, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaonekane katika mipango hii, Bwana ukaonekane katika mipango hii, Bwana ukaonekane katika mipango hii katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuiombea mipango yako, mwambie Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kaonekane katika mipango hii katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana ukamuone katika mipango yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu kaonekane katika mipango hii ambayo nimeipanga kuifanya mwaka huu. Jehova kaonekane katika mipango hii katika jina la Yesu Kristo. Merabazonko tokoja kataba luja katakabajoko bradira jahida basanta kabajaka bradea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukaonekane, ukaonekane, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukaonekane, ukaonekane, ukaonekane katika mipango hii Jehova, ukaonekane mwaka huu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Tukaombe jambo jingine, tumuombe Bwana Yesu tukamuone katika mwaka huu 2023. Tumwambie Bwana Yesu tukuone. Neno la Mungu linasema, na hakika nitauona wema wake katika nchi ya walio hai. Na hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na sisi tutauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023, tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mwaka wa 2023 tutauona wema wa Bwana. Katika mwaka wa 2023 tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mwaka 2023 tutauona wema wake. Katika mwaka wa 2023 kuanzia mwezi wa kwanza tutauona wema wa Bwana. Mwezi wa pili tutaona wema wa Bwana. Tena tukaombe, mwambie Bwana Yesu, nikakuone katika mwaka huu wote kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, nikauone wema wako, nikakuone Jehova ukitenda mambo makubwa katika mwaka huu. Twende tukaombe sasa, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikakuone, nikakuone, nikakuone Jehova katika mwaka huu wote. Bwana Yesu, nikakuone wewe katika mwaka huu 2023, nikakuone wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wote Bwana Yesu wa 2023, Bwana Yesu nikakuone Jehova, Bwana Yesu nikakuone Jehova katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, mwambie Bwana Yesu nikakuone katika mwaka wa 2023, nikakuone wewe Bwana Yesu. Nikakuone wewe Bwana Yesu, nikakuone wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nikakuone wewe katika mwaka huu mpya 2023, nikakuone Bwana Yesu katika kila eneo la maisha yangu, nikakuone wewe katika kila eneo la maisha yangu, nikakuone wewe mwaka huu mpya 2023. Bwana Yesu, nikakuone, nikakuone Jehova, nikakuone Jehova, nikakuone Jehova katika jina la Yesu Kristo, nikakuone Bwana Yesu katika mwaka huu 2023, nikakuone Jehova.
Nikakuone Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Nikakuone Jehova, nikakuone Jehova, nikakuone Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Jehova nikakuone, Jehova nikakuone, Jehova nikakuone, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nikakuone katika mwaka huu 2023. Bwana Yesu nikakuone, nikakuone kwenye uchumi wangu, nikakuone kazini kwangu, nikakuone kwenye biashara yangu. Omba namna hiyo, ukauone wema wa Bwana katika kila eneo la maisha yako, ukauone wema wa Bwana katika kila eneo la maisha yako. Endelea kuomba, omba, omba sasa. Wala usinyamaze kimya, wala usinyamaze kimya. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, nikauone wema wako. Bwana Yesu, nikauone wema wako, nikakuone katika kila eneo katika mwaka huu wote. Bwana Yesu, mwezi wa kwanza nikakuone wewe, mwezi wa pili nikakuone wewe, mwezi wa tatu nikakuone wewe, mwezi wa nne nikakuone wewe, mwezi wa tano nikakuone wewe, mwezi wa sita nikakuone wewe, mwezi wa saba nikakuone wewe, mwezi wa tisa nikakuone wewe, mwezi wa 10 nikakuone wewe, mwezi wa 11 nikakuone wewe, mwezi wa 12 Jehova nikakuone, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nikakuone, nikakuone Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wote Jehova nikakuone wewe, mwaka huu wote Jehova nikakuone wewe, kama neno lako linavyosema Bwana Yesu, katika Zaburi neno lako linavyosema, hakika nitauona wema wa Bwana, hakika nitauona wema wa Bwana, hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka 2023, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka 2023, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023. Sema namna hiyo, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023, hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023, hakika nitauona wema wa Bwana, hakika nitauona wema wa Bwana, hakika nitauona wema wa Bwana, hakika nitauona wema wa Bwana. Hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023. Hakika nitauona wema wa Bwana. Hakika nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu 2023. Wekili namna hiyo, sema hakika nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hakika nitauona wema wa Bwana mwaka huu 2023. Hakika nitauona wema wa Bwana. Hakika nitauona wema wa Bwana. Simamia neno hilo, mwambie Bwana Yesu, hakika nitauona wema wako. Hakika nitauona wema wako katika mwaka huu 2023. Nitauona wema wako. Mwezi wa kwanza nitauona wema wako. Hakika nitauona wema wako katika mwezi huu wa kwanza nitauona wema wako. Hakika nitauona wema wako mwezi huu wa pili. Hakika Bwana nitauona wema wako. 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 Hakika Bwana nitauona wema wako katika nchi walio hai. Katika nchi walio hai nitauona wema wa Bwana. Nitauona wema wa Bwana. Nitauona wema wa Bwana katika mwaka huu Jehova. Nitauona wema wako katika mwaka huu Jehova. Nitauona wema wako katika mwaka huu Jehova. Nitauona wema wako katika jina la Yesu Kristo. Merabazakatabasaka lozakadabasata lozakabradebasata, katika jina la Yesu Kristo. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa pili. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa tatu. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa nne. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa tano. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa sita. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa saba. Hakika nitauona wema wa Bwana mwezi wa sita. Mwezi wa saba nitauona wema wa Bwana. Mwezi wa tano nitaona wema wa Bwana. Mwezi wa nne nitaona wema wa Bwana. Mwezi wa saba nitaona wema wa Bwana. Mwezi wa tatu nitaona wema wa Bwana. Mwezi wa pili nitaona wema wa Bwana. Mwezi wa saba nitaona wema wa Bwana. Endelea kumwambia namna hiyo, endelea kumwambia, endelea kumwambia. Mwezi wa nane nitauona wema wa Bwana. Mwezi wa kwanza taona wema wa Bwana. Mwezi wa tisa taona wema wa Bwana. Mwezi wa 10 taona wema wa Bwana. Mwezi wa 11 taona wema wa Bwana. Mwezi wa 12 taona wema wa Bwana. Endelea kumwambia Bwana, nitauona wema wako, nitauona wema wako mwaka huu 2023. Nitauona wema wa Bwana, nitauona wema wa Bwana, nitauona. Jiambie namna hiyo, mwaka huu nitauona wema wa Bwana, mwaka huu nitauona wema wa Bwana, mwaka huu nitaona ongezeko, mwaka huu nitaona uzuri wa Bwana, mwaka huu mwaka wa kuongezeka nitaona wema wa Bwana. Mwaka huu mwaka wa kuongezeka nitauona wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu nitauona wema wa Bwana. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu nitauona wema wa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, nitauona wema wako. Bwana, nitauona wema wako. Bwana, nitauona wema wako katika jina la Yesu Kristo. Katika nchi ya walio hai nitauona wema wa Bwana. Mwaka huu 2023 nitauona wema wa Bwana Katika jina la Yesu Kristo. Katika kila eneo la maisha yangu utaona wema wa Bwana. Nitaona wema wa Bwana katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nitauona wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nitauona wema wa Bwana. Mwambie Bwana Yesu kibali chako, tuombe kibali sasa. Mwambie Bwana Yesu kibali chako mwaka huu kikawe juu yangu. Kibali chako Bwana Yesu mwaka huu kikawe juu yangu. Omba kibali sasa. Mwambie Bwana Yesu ukanipe kibali mwaka huu. Kibali chako kikawe juu yangu. Kibali chako Bwana Yesu kikawe juu yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu kibali chako kikawe juu yangu. Kibali chako kikawe juu yangu. Kibali chako kikawe juu yangu. Kibali chako kikawe juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Jehova, kibali chako Jehova kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Jehova, kibali chako Jehova kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Kibali chako, kibali chako, kibali chako kikawe juu yangu, kikawe juu yangu, kikawe juu yangu. Mwaka huu wote Bwana Yesu, kibali chako kitembee na mimi mwaka huu wote Jehova. Kibali chako Bwana Yesu kitembee na mimi katika jina la Yesu Kristo. Omba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu kibali chako kitembee na mimi mwaka huu wote. Kibali chako Bwana Yesu kikatembee na mimi mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Bwana Yesu kikatembee na mimi mwaka huu wote. Kibali chako Jehova kitembee na mimi mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Jehova, kibali chako Jehova kitembee na mimi mwaka huu wote. Kibali chako kitembee na mimi mwaka huu wote. Kibali chako kitembee na mimi mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Merabazoka boroza ketabozoko bredela loza kanta kabarogo zikatalida boza peludo zehida bokoza kebrakoza kaba melabazoko bradela zakataboza kabrada. Kibali chako Bwana Yesu kitembee na mimi. Kibali chako kitembee na mimi. Omba namna hiyo. Kibali chako kitembee na mimi Bwana Yesu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12. Kibali chako kikatembee na mimi. Kibali chako kikatembee na mimi ofisini kwangu. Kibali chako kikatembee na mimi kazini kwangu. Kibali chako kikatembee, iwe ni shambani, iwe ni sehemu yoyote, kibali chako kikatembee na mimi Bwana Yesu. Kibali, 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 nikapate kibali mbele zako, nikapate kibali mbele zako, nikapate kibali mbele zako mwaka huu 2023, nikapate kibali mbele zako mwaka huu 2023, nikapate kibali machoni pa watu pia, nikapate kibali mbele zako na nikapate kibali machoni pa watu pia mwaka huu 2023 Bwana Yesu, nikapate kibali mbele zako na nikapate kibali machoni pa watu pia, nikapate kibali machoni pa mume wangu, nikapate kibali machoni pa mke wangu, nikapate kibali machoni pa wazazi wangu, nikapate kibali machoni pa ndugu zangu, nikapate kibali machoni pa wateja wangu, nikapate kibali machoni pa viongozi wangu, nikapate kibali Jehova, nikapate kibali Jehova. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kibali cha Bwana kikawe juu yako, kibali cha Bwana kikawe juu yako. Bwana akakupatia kibali katika kila eneo la maisha yako. Bwana akakupatia kibali, Bwana akakupatia kibali, Bwana akakupatia kibali, Bwana akakupatia kibali katika kila eneo la maisha yako, katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akakupatia kibali, Bwana Yesu akakupatia kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakupatia kibali, Bwana Yesu akakupatia kibali, Bwana Yesu akakupatia kibali, Bwana Yesu akakupatia kibali, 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 kibali katika jina la Yesu Kristo. Kibali, kibali, favor, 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 favor upon you in the name of Jesus. Kibali kiwe juu yako, kibali cha Kristo Yesu. Kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Kristo Yesu kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Kristo, kibali cha Kristo. Tuombe sasa Bwana Yesu akuinulie watu sahihi kukusaidia mwaka huu wote, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Twende tukaombe sasa, mwambie Bwana Yesu kaniinulie watu sahihi wa kunisaidia. Bwana Yesu niinulie watu sahihi wa kunisaidia mwaka huu wote, niinulie watu sahihi, niinulie watu sahihi wa kunisaidia mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu niinulie watu sahihi wa kunisaidia mwaka huu wote.
Jehova, uniinulie watu sahihi wa kunisaidia, uniinulie watu sahihi wa kunishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, uniinulie Bwana Yesu watu wa kunisaidia mwaka huu wote. Mwezi wa kwanza uniinulie watu wa kunisaidia kwa eneo la uchumi, kiroho, kwenye kila eneo. Bwana Yesu kaniinulie watu wa kunisaidia kwenye biashara, niinulie watu wa kunisaidia, niinulie kwenye eneo la elimu, niinulie watu wa kunisaidia kwenye ubunifu, kwenye eneo lolote, niinulie Bwana Yesu watu wa kunisaidia, niinulie Bwana Yesu watu sahihi wa kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana Yesu akuinulie watu sahihi kusaidia katika kila eneo la maisha yako mwaka huu wote. Bwana Yesu akupatie watu sahihi ambao hutakuja kujutia kwenye maisha yako kuwafahamu. Mwambie Bwana Yesu, niinulie watu kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu niinulie watu kunisaidia. Bwana Yesu niinulie watu kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu niinulie watu kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu niinulie watu sahihi wa kunisaidia katika kila eneo la maisha yangu. Uniinulie watu sahihi kunisaidia katika kila eneo la maisha yangu. Uniinulie Bwana Yesu watu wa kunisaidia katika kila eneo la maisha yangu. Niinulie watu wa kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Niinulie Bwana Yesu watu wa kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Niinulie watu wa kunisaidia. Endelea kuomba namna hiyo. Bwana kuinulie watu wa kukusaidia mwaka huu. Bwana kuinulie watu wa kukusaidia kukupa mtaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana kuinulia watu wa kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatumia watu akuinulia hao watu, akuinulia hao watu sahihi, akuinulie watu sahihi, akuinulie watu sahihi, akuinulie watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Twende tukaombe sasa. Nuru ya Kristo Yesu ikaangaze mwaka huu wote. Mwaka 2023. Twende tukaombe nuru ya Kristo iangaze mwaka huu wote. Mwambie Bwana Yesu, nuru yako iangaze kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Omba sasa nuru ya Kristo ikangaze mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wote Bwana Yesu, mwaka 2023, nuru yako ikangaze katika kila eneo, nuru yako ikangaze katika kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu 2023, Bwana Yesu, nuru yako ikangaze, nuru yako ikangaze katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako Jehova ikangaze mwaka huu wote 2023. Nuru yako Jehova ikangaze, nuru yako Jehova ikangaze katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nuru yako ikangaze Jehova, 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 nuru yako ikangaze Jehova katika jina la Yesu Kristo. Kila giza lililotanda kwenye mwaka huu wote, giza liondoke kwa jina la Yesu. Giza liondoke na nuru yako Bwana Yesu ikangaze. Giza la kila aina likaondoke. Giza lililotanda mwezi wa kwanza likaondoke katika jina la Yesu Kristo. Hilo giza lililotanda mwezi wa kwanza liondoke kwa jina la Yesu. Hilo giza lililotanda mwezi wa pili liondoke kwa jina la Yesu. Hilo giza lililotanda mwezi wa tatu ondoka kwa jina la Yesu. Hilo giza lililotanda mwezi wa nne ondoka kwa jina la Yesu. Hilo giza lililotanda mwezi wa tano ondoka kwa jina la Yesu. Hilo giza lililotanda mwezi wa sita likaondoke kwa damu ya Yesu, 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 likaondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo giza lililotanda mwezi wa tatu likaondoke mwezi wa nne. Hilo giza lililotanda mwezi wa nne likaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza lililotanda mwezi wa tano likaondoke. Hilo giza lililotanda mwezi wa sita likaondoke. Mwezi wa saba, hilo giza lililotanda mwezi wa saba likaondoke. Hilo giza lililotanda mwezi wa nane likaondoke. Hilo giza lililotanda mwezi wa tisa likaondoke. Hilo giza lililotanda mwezi wa 10 likaondoke. Hilo giza lililotanda mwezi wa 11 likaondoke. Hilo giza lililotanda mwezi wa 12 likaondoke. Kila giza lililotanda mwaka huu wote liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza lililotanda mwaka huu wote liondoke kwa damu ya Yesu Kristo, liondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo giza, command hilo giza lililotanda mwaka huu wote, mwezi wowote ambao unaona kuna giza limetanda, hilo giza likaondoke kwa jina la Yesu Kristo, na nuru ya Kristo ikangaze. Iwe nuru mwezi wa kwanza, tamka iwe nuru kama Mungu alivyotamka ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu akatamka akaona giza limetanda, dunia yote palikuwa ni giza, lakini Mungu akatamka iwe nuru, nawe ikawa nuru. Nawe tazama mwaka 2023, tamka iwe nuru, tamka iwe nuru, tamka iwe nuru, tamka iwe nuru, tamka iwe nuru mwezi wa kwanza, tamka iwe nuru mwezi wa pili, tamka iwe nuru mwezi wa tatu, iwe nuru mwezi wa nne, iwe nuru mwezi wa nne, iwe nuru mwezi wa tano, iwe nuru mwezi wa tano, iwe nuru mwezi wa sita, iwe nuru mwezi wa saba, iwe nuru, iwe nuru mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Endelea kutamka hivyo kwamba iwe nuru kwa jina la Yesu, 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 iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru.
Endelea kutamka, endelea kutamka kwamba iwe nuru kwenye kila eneo la maisha yako, iwe nuru kwenye kila eneo la maisha yako, iwe nuru mwaka huu wote. Nuru ya Kristo ikangaze, nuru ya Kristo Yesu ikangaze. Mwaka 2023 si mwaka wa giza, bali ni mwaka wa nuru, nuru kuangaza kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2023 si mwaka wa giza kutanda, bali ni mwaka wa nuru kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo Yesu ikangaza katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo Yesu ikangaza katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo Yesu ikangaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo Yesu ikangaze, nuru ya Kristo Yesu ikangaze katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wote nuru ya Kristo Yesu ikangaze, nuru ya Kristo Yesu ikangaze, nuru ya Kristo Yesu ikangaze, ikangaze kazini kwako, ikangaze kwenye ndoa yako, ikangaze kwenye biashara yako, kwenye kila eneo nuru ya Kristo iangaze katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo Yesu, nuru ya Kristo Yesu, angaza, angaza, angaza. Nuru ya Kristo Yesu iangaze, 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 angaza, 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 angaza. Nuru ya Kristo Yesu iangaze. Endelea kuomba namna hiyo. Nuru ya Kristo Yesu ikaangaze kwenye masomo ya watoto wako. Watoto wako wanaenda shule, mwambie Bwana Yesu, mwaka huu 2023 nuru yako ikaangaze kwenye masomo ya watoto wangu, nuru yako ikaangaze kwenye afya zao, nuru yako Yesu ikaangaze kwenye afya zao. Kwa mume wangu nuru yako ikaangaze, kwa mke wangu nuru yako ikaangaze, kwa mchumba wangu nuru yako ikaangaze, kwa babu zangu na bibi zangu nuru yako ikaangaze, kwa wazazi wangu, baba yangu na mama yangu nuru yako ikangaze, kwa shangazi zangu nuru yako ikangaze, kwa wajomba zangu nuru yako ikangaze, kwa makazini wangu nuru yako ikangaze kwenye kila eneo. Nuru yako Bwana Yesu ikangaze katika jina la Yesu Kristo. Merabazeka basoto, merabazoko bradera saya, marabazaka barabazata, luzakanta kazoko bradea, lozankanta bosoko bradera. Katika jina la Yesu Kristo, ombe afya yako sasa. Mwambie Bwana Yesu, uibariki afya yangu mwaka huu 2023. Ubariki afya yangu katika jina la Yesu Kristo. Pasipo afya huwezi ukafanya kazi. Pasipo afya huwezi ukafanya kazi. Mwambie Bwana Yesu mwaka huu 2023 abariki afya yako. Mwambie Bwana Yesu kabariki afya yangu mwaka huu 2023, ukabariki afya yangu katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu 2023 Bwana Yesu kabariki afya yangu katika jina la Yesu Kristo. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu, kwa maana Kristo amenitoa mautini, amenileta uzimani. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Tamka namna hiyo, sema nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu, kwa maana Kristo amenitoa mautini, amenileta uzimani. Kristo amenitoa mautini, amenileta uzimani. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Mwaka huu 2023 nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Mwaka huu wa 2023 nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. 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 Mwaka huu 2023 nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Mwaka huu 2023 nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Katika mwaka huu 2023 nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Katika mwaka huu 2023 nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu. Nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu, kwa maana Yesu amenitoa mautini, amenileta uzimani. Kwa maana Yesu amenitoa mautini, amenileta uzimani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikatembee katika uzima, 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 nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 nikatembee katika uzima. Uzima, nikatembee katika uzima, nikatembee katika uzima, nikatembee katika uzima, nikatembee katika uzima, katika uzima, nikatembee katika uzima, nikatembee katika uzima, nikatembee katika uzima, nikatembee katika uzima wa Kristo. Amenileta uzimani. Kristo amenitoa mautini, amenileta uzimani. Kristo nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, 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 nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu. Rabozakatakazaka, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, nikatembee katika uzima wa Kristo Bwana Yesu, nikatembee katika uzima wa Kristo Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, nikatembee katika uzima wa Kristo Yesu, nikatembee katika Uzima wa Kristo Yesu, nikatembea katika uzima wa Kristo Yesu mwaka huu wote. Magonjwa hayana nafasi kwenye maisha yangu, kwa maana natembea katika uzima wa Kristo Yesu, kwa maana natembea katika uzima wa Kristo Yesu. Mauti ya ajali, balaa hazina mamlaka kwenye maisha yangu, kwa maana natembea katika uzima wa Kristo Yesu. Yesu amenitoa mautini, amenileta uzimani. Ninatembea katika uzima, ninatembea katika uzima wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mume wangu, mke wangu atatembea katika uzima, watoto wangu watatembea katika uzima, wajukuu wangu watatembea katika uzima, babu zangu watatembea katika uzima, bibi zangu watatembea katika uzima, baba zangu watatembea katika uzima, mama zangu watatembea katika uzima, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shangazi zangu watatembea katika uzima, wajomba zangu watatembea katika uzima. Endelea kukiri namna hiyo, endelea kukiri namna hiyo, endelea kukiri namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukiri namna hiyo, uzima, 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 uzima. Endelea kuombea afya yako na afya za wengine. Watoto wako watatembea katika uzima katika jina la Yesu Kristo. Watoto wangu watatembea katika uzima, kwa maana Bwana Yesu ametutoa mautini, ametuleta uzimani. Kwa maana Bwana Yesu ametutoa mautini, ametuleta uzimani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ametutoa mautini, ametuleta uzimani. Bwana Yesu ametutoa mautini, ametuleta uzimani. Bwana Yesu ametutoa mautini, ametuleta uzimani katika jina la Yesu Kristo. Huyo Bwana ametutoa mautini, ametuleta uzimani. Huyo Bwana ametutoa mautini, ametuleta uzimani katika jina la Yesu Kristo. Huyo Bwana Yesu ametutoa mautini, huyo Bwana Yesu ametutoa mautini, ametuleta uzimani. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Merabozokotoko zakataya lizokoboko zakataka zoko bradea luzakanta kabozo borobozata katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunaenda kuomba kitu kingine. Tunaenda kuomba ulinzi sasa. Ulinzi wa Kristo Yesu. Omba ulinzi katika kila eneo la maisha yako mwaka huu wote. Bwana akakulinde kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Twende tukaombe ulinzi wa Kristo. Bwana Yesu katulinde. Malaika wa Bwana ukatembee na sisi usiku na mchana mwaka huu wote. Twende tukaombe sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukatulinde Jehova mwaka huu wote. Ukatulinde Bwana Yesu, ukatulinde mbali na mabaya. Mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitakaribia hema yetu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukatulinde Bwana Yesu mwaka huu wote. Ukatulinde Jehova mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba namna hiyo, mwambie Bwana Yesu kanilinde mwaka huu wote Jehova, kanilinde mwaka huu wote Jehova, kanilinde katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wote Jehova kanilinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kanilinde mwaka huu wote. Bwana Yesu kanilinde mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu kanilinde mwaka huu wote. Bwana kanilinde mwaka huu wote, kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12, ukanilinde Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ukanilinde na balaa za kila aina, ukanilinde na mikosi za kila aina, ukanilinde na magonjwa ya kila aina, ukanilinde na tabu za kila aina katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana Yesu, maisha yangu na kila kitu changu kiko mikononi mwako. Bwana Yesu kanilinde, ukanilinde, ukanilinde katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ulinzi sasa wa Bwana, endelea kuomba ulinzi wa Bwana. Mwambie Bwana akakulinde, Bwana akakulinde, Bwana akakulinde, akakulinde wewe, akailinde kazi yako, akalinde mume wako, akalinde mke wako, akalinde mchumba wako, akalinde watoto wako, akalinde wajukuu wako. Mwambie Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde, Bwana ukatulinde. Endelea kuomba namna hiyo. Bwana, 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 Bwana ukatulinde Jehova mwaka huu wote, ukatulinde Jehova mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. Endelea. Yesu katulinde, Yesu katulinde, Yesu katulinde katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, malaika zako akazunguke atulinde Jehova. Ulinzi wako Bwana Yesu, ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako, ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ulinzi wako katulinde Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ukatulinde Jehova, mwezi wa tatu, mwezi wa nne ukatulinde Jehova, ukatulinde Jehova, ukatulinde Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ukatulinde Bwana Yesu, ukatulinde Jehova katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, ulinzi wako, ulinzi wako Jehova, ulinzi wako Bwana Yesu katulinde katika jina la Yesu Kristo. Ukatufunike Bwana Yesu kwa mbawa zako, ukatufunike Bwana Yesu kwa mbawa zako katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Jehova. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako sasa. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, nafunika nyumba yangu kwa damu yako, nafunika kazi yangu kwa damu yako, nafunika ndoa yangu kwa damu yako, nafunika familia yangu kwa damu yako, watoto wangu wakafunikwa kwa damu yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha yako. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako katika jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Funika kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo. Funika kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa kwanza ukafunikwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu, mwezi wa kwanza ukafunikwa na damu yako. Mwezi wa pili ukafunikwa na damu yako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tatu ukafunikwa na damu yako. Mwezi wa nne ukafunikwa na damu yako Jehova. Mwezi wa nne ufunikwa na damu ya Yesu. Mwezi wa tano ukafunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa sita ukafunikwa na damu ya Yesu. Mwezi wa saba ukafunikwa na damu ya Yesu. Mwezi wa nane ukafunikwa na damu ya Yesu. Mwezi wa tisa ukafunikwa na damu ya Yesu. Mwezi wa 10 ukafunikwa na damu ya Yesu. Wa 11 na damu ya Yesu. Wa 12 ukafunikwa na damu ya Yesu. Damu yako Yesu ikafunike katika jina la Yesu Kristo. Ombea biashara yako ifunikwe na damu ya Yesu. Kazini kwako pafunikwa na damu ya Yesu. Kitu unachokalia kazini vifunikwa na damu ya Yesu. Kila kitu kifunikwa kwa damu ya Yesu. Funika kwa damu ya Yesu. Funika Jehova kwa damu yako takatifu. Funika, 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 funika. Afya yako ifunikwe kwa damu ya Yesu. Kila kitu ifunikwe kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mwaka 2023 ukafunikwa na damu ya Yesu katika jina la Yesu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa sita, wa saba, wa 10, wa 12, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa mwisho, damu ya Yesu ikafunike. Damu ya Yesu ikafunike kila eneo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba damu ya Yesu kanene mema sasa. Damu ya Yesu kanene mema kwenye familia yako. Sema damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema kwenye familia yangu. Damu ya Yesu inene mema kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu, kwenye kila eneo la maisha yetu. Damu ya Yesu kanene mema. Damu ya Yesu kanene mema. Damu ya Yesu kanene mema katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu kanene mema. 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 Damu ya Yesu kanene mema katika jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu kanene mema. Damu ya Yesu kanene mema katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Hiyo damu ya Yesu kanene mema katika jina la Yesu Kristo. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu kanene mema. Damu ya Yesu kanene mema. Damu ya Yesu kanene mema katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila eneo, mwezi, mwaka mzima, damu ya Yesu kanene mema kwenye kila eneo la maisha yako. Hiyo damu ya Yesu kanene mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua mahitaji yako ambayo umeandika, ambayo unahitaji Mungu akutendee mwaka 2023. Mahitaji ambayo umeandika unahitaji Bwana akutendee katika mwaka huu wa 2023. Tunaombea sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukagusa mahitaji ya watoto wako, kwanza hitaji la kwanza mpaka hitaji la mwisho, yale walioandika hata yale ambayo hawajaandika. Bwana Yesu, kawaonekanie watoto wako katika mahitaji hayo, ukawaonekanie Jehova katika mahitaji yao Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ombea mahitaji yako sasa. Mwambie Bwana Yesu, kaonekana katika hitaji langu la kwanza, hitaji langu la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, hata yale ambayo sijaandika. Bwana Yesu kaonekane, Bwana Yesu kaonekane, nikauone mkono wako katika mahitaji haya, nikaone wema wako katika mahitaji haya. Bwana Yesu kaonekane katika mahitaji ya watoto wako wanaohitaji ajira, wanaohitaji mume, wanahitaji mke, wanahitaji uponyaji, ukawaponye Jehova, kwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji mitaji, Bwana Yesu kaonekane. Wanahitaji viwanja, ukaonekane. Wanahitaji kujenga, Bwana Yesu kaonekane katika jina la Yesu Kristo. Hitaji lolote Bwana Yesu walilonalo, Yesu kaonekane. Wanahitaji school fees za watoto katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kaonekane katika jina la Yesu Kristo. Wanaopitia changamoto za mashambulizi ya kila aina, Bwana Yesu kaonekane kwao. Wenye mahitaji ya kila aina, Bwana Yesu ukaonekane katika mahitaji yao Jehova, ukaonekane katika mahitaji yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akauone mkono wako ukitenda mambo makubwa na ya ajabu ya kushangaza katika mahitaji yote Bwana Yesu ambao wameandika. Bwana Yesu, mwaka huu usiishe pasipo kutenda muujiza. Wakarudi na shuhuda akisema, hakika tumeuona wema wa Bwana, hakika tumeuona mkono wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumshukuru sasa Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka huu wa 2023. Mungu ametufikisha mwaka huu wa 2023. Kwa tutaenda mbele zake kumshukuru, alafu tutamshukuru pia kwa mahitaji ambayo tumeombea. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka huu 2023. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya mwaka huu mpya, umenifikisha salama, umenipa uzima, umenipa nguvu. Nasema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka huu mpya wa 2023. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka huu mpya wa 2023. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya mwaka huu mpya. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya mwaka huu mpya. Katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie asante. Si kwa sababu mimi ni mwema sana, lakini bali kwa rehema zako na upendo wako. Yesu, nasema asante Bwana Yesu. Nasema asante Jehova kwa ajili ya mwaka huu mpya. Asante Bwana Yesu kwa neema ambayo umeachilia kwangu juu ya mwaka huu mpya. Asante Bwana Yesu kwa kibali ambacho umeachilia juu ya mwaka huu mpya. Asante Bwana Yesu kwa kibali, kwa hiyo favor ambayo umeachilia juu yangu kwa ajili ya mwaka huu mpya. Asante kwa neema ambayo umeachilia juu yangu kwa ajili ya mwaka huu mpya. Asante Bwana Yesu kwa upendeleo ambao umeachilia kwangu juu ya mwaka huu mpya. Asante kwa nguvu, hekima ambayo umeachilia juu yangu kwa ajili ya mwaka huu mpya. Mshukuru, mwambie Bwana Yesu asante kwa neema ambayo ameachilia juu yako kwa ajili ya mwaka huu mpya. Asante Bwana Yesu kwa neema ambayo umeachilia juu yangu kwa ajili ya mwaka huu mpya. Asante Bwana Yesu kwa favor, kwa hiyo kibali, kwa hiyo favor ambayo umeachilia juu yangu kwa ajili ya mwaka huu mpya. Asante kwa hiyo hekima ambayo umeachilia juu yangu kwa ajili ya mwaka huu mpya, katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mambo ambayo tumeombea siku ya leo. Mwambie Bwana Yesu asante. Asante Bwana Yesu kwa yote ambayo tumeombea siku ya leo. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Bwana Yesu. Ni wengi walitamani kuwa na neema kama hii ya kuja mbele zako kuomba siku ya kwanza na masaa ya kwanza ya mwaka mpya, lakini wamekosa. Lakini Bwana Yesu umetupa sisi kuja mbele zako katika masaa ya kwanza ya mwaka huu mpya kuomba. Bwana Yesu tunasema asante, tunasema asante. Asante kwa kujibu yale yote ambayo tumeomba na umesikia na umefanya. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu umesikia maombi yetu na umefanya, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Jehova kwa yale yote ambayo Mungu tumekuomba na umefanya, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Na kabla hatujamaliza, rohoni najisikia kuomba na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu. Mwanzoni niliomba, lakini najisikia kuomba tena. Yaweza kuwa upo na nisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unataka uanze mwaka huu mpya na Bwana. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Naomba unisamehe dhambi zangu, unisamehe Bwana Yesu, na unitakase kwa damu yako. Karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale kila kitu changu. Nikaanze mwaka huu mpya na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu sasa. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiache kutuandikia kwa namba ambazo utakuwekea kwa screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki.